Haleluya. Ninamshangilia Mungu sana. Naishangilia Tanzania. Namshangilia Rais Magufuli. Lakini zaidi sana namshangilia Mungu. Na nikisema kupona kwa Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango ni ushindi kwa taifa la Tanzania. Ni ushindi mkubwa kwa taifa la Tanzania. Ni ushindi mkubwa kwa sera za Magufuli. Ni ushindi mkubwa kwa Mungu. Na ni kushindwa vibaya kwa wapambe wa corona wanaoomba usiku na mchana, usiku na mchana, wakitaka watu wafe ili waidhinishe na washangilie kwamba corona ipo. Na wanaowaombea hasa ni wenye cheo cha juu. Kumbuke mwaka jana niliwahi kunena kwamba dua unayo waombea watu wa Mungu itakurudia. Kipande kikubwa cha mnaoomba dua watu wafe kwa mnachoita corona feki itawarudia. Unatamani watu wafe ili useme corona ipo. Utakufa wewe, watasema wenzio nyuma. Narudia tena, kupona kwa Waziri wa Fedha wa Tanzania Dr. Philip Mpango ni ushindi kwa Mungu, ni ushindi kwa nchi ya Tanzania, ni ushindi kwa sera za Magufuli. Kufa tutakufa, lakini tufe kiume. Kufa kwa viongozi hakujaanza leo. Kufa kwa viongozi hakujaanza wakati wa corona. Kufa kwa watu, kwa viongozi mfululizo hakujaanza wakati wa corona. Rudi mwaka 2016, wakati ule walipokuwa wanafariki akina Samuel Sitta, pale paliongozana vifo vingi pale katikati, vingi. Mimi Magufuli alipokuwa anaingia tu madarakani, niliongea moja kitu, kuepuka mauti na vitu kadha wa kadha, tufanye nini, na kwamba kuna vifo vingi vinaiotea nchi na hasa viongozi. Baada ya hapo kulitokea vifo vingi pale katikati. Najua sio corona. Najua sio corona mwaka 2019. Corona yenu mmeanza nayo mwaka jana, mwaka juzi mwishoni mwezi wa 12. Mwaka 2019 mwezi wa kwanza ikaanza kuenea, mkaanza kuipigia debe. Akina Nyerere walikufa, tulikuwa tunawahitaji. Tulikuwa tunawahitaji sana akina Nyerere. Sana. Wamekufa wengi wanadamu huko nyuma, haikuwa corona. Lakini kwa sasa, kwa kuwa waliotushikia akili wametuambia kuna corona na wametuagiza lazima tutii wanachosema, ndo kujikinga na kujilinda. Tusipotii, kila kifo kinaitwa corona, kila ugonjwa unaitwa corona. Ni kweli ugonjwa sehemu kubwa unaambukia kisaikolojia. Ugonjwa wote, Biblia inasema utakula matunda ya kinywa chako. Unaposema nitakufa, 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 kuna ugonjwa, kuna ugonjwa, nitaumwa, lazima umwe. Lazima umwe. Ama unaposikia masikioni muda wote kuna ugonjwa, kuna ugonjwa, kuna ugonjwa. Wewe angalia mtu kama anaumwa tumbo na aisha, unakuta nyumba nzima inaanza kuharisha. Mtu anaumwa mafua, nyumba nzima inaanza kuumwa. Mtu anaumwa kichwa, nyumba nzima inaanza kuumwa. Mtu anaumwa meno. Magonjwa sehemu kubwa yanaambukia kisaikolojia, sio kihewa. Sio kihewa tu, kisaikolojia. Huu ugonjwa ni wa kisaikolojia. Ni wa kisaikolojia. Naona malengo mabaya sana. Kwa hiyo wote mnaoshangilia vifo vya viongozi, zamu yako inakuja. Wewe hauendi siku nyingi, utakufa wewe, watahadisia wenzio. Utakufa wewe. Twende pamoja.
Twende pamoja. Mimi nawaambia huu ni ugonjwa wa wazungu, sio ugonjwa wa shetani au wa Mungu, sijui wa hali ya hewa. Ni ugonjwa wa wazungu. Kama wanakufa ni halali yao. Kama wanakufa wao 500, 800, 2000, kama wanakufa kweli, kama wanakufa ni halali yao. Sababu kuna wakati mwingine wakiwa kule kule kwao wakaanza kusema huu ugonjwa ni sana kumuua Mwafrika, ndio maana Afrika kwao kule wanakufa. Wakauleta huku kwetu Afrika kwenyewe tu sisi tu wala. Sababu kipande kikubwa wengi waliokwenda mahospitalini na kukawa hakuna uangalizi mzuri hawakurudi. Hawakurudi. Sababu kule vyombo vyenyewe vya kupimia sio wanatuletea wao, dawa wanaleta wao. Sasa ndio uingie kwenye hospitali zao. Mimi nikwambia wengi ambao wametoboa ni watu ambao wameshughulika huku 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 tu huku huku huku, kama kuna corona huku huku tu. Kama mapera, majani ya mapera yanaponya tumbo, wamekunywa majani ya mapera tu, hawajaenda kunywa vidonge. Sikwambia vidonge ni dhambi, wala sikwambia nimeanza uganga wa kienyeji. Lakini Mungu aliumba vyote hivi. Vyote, chakula kiwe dawa. Chochote unachokula wewe, kwingine wazungu wanakushangaa sema hizi nyani mbona zinakula ugali, zinakula mahindi. Na wewe unawashangaa wanakula pweza, wanakula konokono. Vyote ni dawa. Vyote ni dawa. Chochote kikubwa tu usiende kuagua ili upone kimiujiza. Lakini chochote unachoweza kula, kula. Unaweza kula tangawizi, unaweza kula malimao, hawa ndio wana survive hawa. Lakini ukishaingia huko itegemee tu uangalizi wa karibu. Wawepo tu daktari, wawepo tu mwenye uelewa na kugundua hila iliyomo ndani ya dawa, ama mwenye uchungu tu wa kuangalia kwamba ndugu yangu atoboe. Lakini vinginevyo siwasemi vibaya madaktari wetu, kwa sababu hawajui. Walijua corona ile, hata mapapai yana corona. Walijua hata mbuzi wana corona wao, kwa sababu elimu ni utafiti za mzungu. Mzungu amesema nini? Kuita huu ni prosmasis, ni kansa, ni ukimwi, ni mzungu anayetuambia huu ni ukimwi, huu ni kansa, hii ni kisukari, hii ni mzungu anayesema. Kwa hiyo corona akisema ni puruta, ni puruta. Akisema ni kirishi, ni kirishi. Hatuna letu sisi. Hatuna letu sisi, hatuna letu. Hatuna letu. Ila mimi ninachosema, Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Alipozungumza na kutaka tuwe na uzima, alijua pana magonjwa ya shetani, ya hali ya hewa, ya mapepo, ya watu, lakini bado aliamini tunaweza tukawa na afya, tukawa wazima. Nisome maandiko katika klipu iliyopita niliyoitoa leo hapa, haina, sijasoma maandiko. Nitaka nisome maandiko haya, kinacha niyasome huku. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Wala hakuna katika Matendo ya Mitume ni 4 hiyo mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine yoyote ama kingine chochote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Wokovu hauko kwenye barakoa. Wokovu hauko kwenye chanjo. Tumefika hapa kwa uwezo na miujiza ya Mungu, anasema Rais Magufuli. Tumefika kwa miujiza ya Mungu. Wazungu walijua mwaka 2020, 2020 ulikuwa ndo mwisho wa Mwafrika kuishi. Walitabiri kwa kupitia wataalamu wao wanaita WHO, lakini matamko yanatamkwa na wenyewe wenye makusudi yao. Wakasema Waafrika watakufa vibaya. Tumetoboa mwaka 2020. Tumetoboa, tuko salama. Kwa nini? Wokovu wetu hautoki kwa wazungu.
Hatuishi kwa hisani ya wazungu, tunaishi kwa hisani ya Jehova aliye hai. Sembuse wazungu siku na mchana wanasaga meno kutuondoa duniani, lakini twaishi kwa rehema na mkono wa Mungu. Ushindani wao wa kibiashara, kiteknolojia, kiutajiri ndio unaopelekea kila mtu aweze kuangalia wapi tutanufaika. Mimi niwaambia, wameshaona wametuzidi kila kitu, wanaweza kuamrisha kila kitu na hata kuishi ama kufa kwetu. Wakifanikiwa kutuondoa, yuko mhukumu wa haki, hata waacha wao duniani, hata waacha wao duniani. Sikia katika Mithali 1 mstari wa 19. Maandiko yanasema, ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nayo. Narudia tena Mithali 1 mstari wa 19. Ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walio nayo. Alimadamu wana ushindani wa kutaka wawe na teknolojia kubwa, mali kubwa, utajiri mkubwa, na unaona pengine kwa kwenda kujitajirishia na ni bara la Afrika, hawezi kutuacha hai, hawezi kutamani tuendelee kuishi, kwa sababu anaona nyani zimekalia dhahabu, nyani zimekalia ardhi nzuri, udongo mzuri. Tulifanyaje kuzipa uhuru nyani hizi? Tuliwazaje? Babu zetu waliwazaje kuzipa uhuru hizi? Trump anasema Waafrika wahitaji kutawaliwa miaka 100 zaidi mbele kutoka hivi sasa, na hao wasingetawaliwa tu watauawa, kwa sababu sasa kuna wakati tulikuwa tunawahitaji ili watusaidie kulima, watusaidie viwandani. Sasa hivi viwandani kuna maroboti, kulima kuna mashine. Tuliiacha ikae kama kwenye misitu mahali huko ambako kuna joto joto na nini. Sasa hivi tumegundua uwezekano wa kubadilisha hali ya hewa ikawa joto ama ikawa baridi. Sasa minyani hatuhitaji kuiona popote. Na sisi tunataka nafasi, tunataka walau mtu mmoja anakuwa na ekari 5,000, panakuwa na kilomita 5, 10 kutoka mtu hadi mtu mwingine, ili tuwe na nafasi tuishi. Hamtaishi my dear, hamtaishi. Dunia aliumbiwa mwanadamu. Tukae kwa umoja, kwa utu, kwa kuheshimiana. Mnasema ni nyani tunaiga kila kitu, wakati nyie ndio mmefanya kazi ngumu ya kutubadilisha kichwa. Tuangalie nyie tu, tusiamini chochote, hata kitu mnachokifanya peupe cha ovyo ovyo, tuitike, tupokee, tuadapt, tuige. Tumezikataa lugha zetu, tunasoma za kwenu. Tumekataa maarifa yetu, tumekataa akili yetu, tunatumia makaratasi haviendani na jiografia na hali tulizo nazo, lakini bado tunasema lazima tutii na kufuata. Niishie tu kusema kupona kwa waziri wa fedha Dr. Philip Mpango ni ushindi kwa taifa la Tanzania na kwa Mungu. Mungu asingependa kuhukumu ulimwengu na kuhukumu wanadamu, lakini kwa kuwa wanadamu wanaona wao wana uwezo wa kuwaondoa wengine wakabaki wao, wakaishi wao, Mungu haoni shida kuwaondoa hao wengine wanaojiona ni wababe. Waafrika hasa wabishi tutatangulia. Waafrika mnaosema kila asemacho mzungu ni sawa, mtatufuata. Mzungu mwenyewe atawamaliza. Wazungu baada ya kummaliza Mwafrika, mhukumu wa kweli na muumbaji wa kweli wa wanadamu atawaondoa dunia. Na ikumbukwe, sio rahisi kihivyo. Shadraka, Meshaki na Abednego alisema Mungu aweza kutuokoa, lakini asipotuokoa hataisujudia sanamu hii. Sauti ya mtu aliaye toka nyikani.
Tengenezeni njia ya Bwana, yonyosheni